Gangana Info Channel. Subscribe now.
Sasa tumemalizana na hilo, hebu tuzungumze, kimetokea kifo kikubwa tu barani Afrika.
Kuhusu Robert Mugabe.
Babu.
Mugabe kila mmoja anajua mapambano ya Mugabe. Mugabe nina mambo mengi ya kumuelezea, lakini kwa sasa nasema tu kwamba Mugabe alifanya aliyoyafanya katika nchi ya Zimbabwe, pamoja na kupitia changamoto. Changamoto zile huwa zinaandaliwa na mataifa makubwa pale ambapo wanapotaka kuwapambania viongozi wetu ambao wanachukua fursa za kutaka kuleta ule ujamaa na kuleta ile siasa ya kuhakikisha wananchi ndio wanamiliki rasilimali ya serikali, pia vikwazo nini. Hii inaonyesha jinsi gani watu wale mabwana hawataki sisi tujitegemee, tuwategemee wao. Kwa Mugabe hayo ni moja ya mapambano makubwa aliyoyafanya.
Sasa wapo ambao wanatafsiri amefariki, lakini hapa nyuma, yani siku za nyuma ameanguka vibaya kutokana na kuondolewa madarakani.
Ni kweli aliondolewa katika na nguvu za kijeshi, na hiyo na narejea hapo hapo tena, ni mambo ambayo huwa yanapangwa na watu ambao wanataka kuona kwamba tunamweka kiongozi fulani kwa ajili ya maslahi ya kwetu. Na viongozi wengi wa Afrika wako hivyo. Wengi wanatekeleza maslahi ya Umoja wa Mataifa, maslahi ya nchi kubwa kama Marekani, maslahi ya Waingereza pamoja Russia. Vurugu ziko nyingi sana za wale mabwana kwa sababu wanatutegemea Afrika kwa vitu vingi sana. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ili salama yao ipatikane, ndio maana walikuja hapa katika kututawala miaka hiyo na walichukua mali nyingi. Ndio maana tunasema okay, enda Ulaya tunawasifia, lakini ukiangalia mfuko mkubwa uliotunisha nchi za Ulaya pamoja na Waafrika kwa kipindi hicho.
Sasa Nashi, harakati zako za kuuza albamu, mauzo mpaka sasa hivi yakoje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusogea, na nafikiri nilikuwa napiga hesabu zaidi ya watu 2000 na kitu tu wameweza kusupport album, na kiukweli nafikiri tutakwenda kufika watu 3000 baada ya siku mbili tatu na zaidi pia, kwa sababu naona watu sasa hivi pia wengine wanaanza kujitokeza upya, wanaweza kuona vile vipande, wanaanza kutafakari huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Zimekuwa nyingi sana. Wengine wananicheki bana, najuta kuchelewa kukujua bana, nimepata mambo yako mengi YouTube bana, nimefanya nini, nimeona kumbe ushawakilisha nchi Ulaya. Yaani kumbe kuna watu hata mseme.
Hiyo ni kuhusiana na albamu ya Diwani ya Maalim. Lakini umetoa ofa kwa albamu za zamani.
Kwa sababu zilikuwepo 4, 2011, 2012, 13 na 14. Kuna mixtape ya kwanza Mzimu wa Shaban Robert ilikuwa imejaa utamu mzuri wa kilugha. Kuna ya kwanza kabisa ilikuwa ni Hazina sura ya kwanza, ilikuwa ni mixtape ya mwaka 2011. 2012 nikatoa Mzimu wa Shaban Robert, 2013 nikatoa Chizi, 2014 nikatoa Mchochezi. Zote hizi watu wanazitambua, na wale ambao walikuwa hawana nimewapa hiyo ofa, kwa sababu zote nne ilikuwa ni 20,000. Nikaona kwa sababu watu wanataka kusikia ujumbe na muda ushakwenda, kwa hiyo tunawapa ofa wale walionunua ile albamu ya Diwani waweze kupata na hizi zilizokuwepo. Yeah.
Okay. Umeuza mwenyewe na ni bora unaona kuuza, kuendelea kuuza mwenyewe ama ni bora angekuwepo mtu mwingine ukamuuzia?
Hamna, kusema kweli hii inasaidia. Kwanza unajua Watanzania wengi wanapenda kuwasiliana na wasanii wenyewe, wanaamini wakiongea na msanii mwingine anaamini, anakupigia simu, na wewe Nash kweli au wakala? Naambia wakala mimi mwanangu wa nini? Simu ninazo mwenyewe mkononi, wakala nani bwana? Kwa hiyo mtu anapiga simu napokea, na mimi sina mambo ya maringo maringo. Kwa watu wengi wanaambiana, wakiambiana wanakuwa wateja wangu.
Hiyo ni bora sasa bila wakala.
Kwa hiyo mimi mwenyewe tu simu ziko nacheza nao dakika 0 tu. Ni kwa sababu ni kazi yangu na hao ndio watu wangu. Kwa hiyo ukishindwa kucheza kama unaweza, naambia kila siku mtu unakaa na simu siku nzima una chati, sio mambo ya hela. Kumtumia mtu wimbo dakika moja unaona da.
Sasa hii hauoni kama italeta woga kwa wasanii ambao hawajatoa albamu juu ya system hii ya mauzo kwa sasa inavyoanza?
Wengi wanaitumia sasa hivi, hujafuatilia labda, wengi washaanza kuitumia, wengi wameanza kuitumia na huwezi kuikimbia kwa sababu pale Kariakoo kuna mtu anauza memory card na nyimbo 100 na hajaimba yeye na sio za kwake.
Hii kwa anazungumzia wasanii wapya. Nyinyi wa Kongo kwa sababu mlishapitia huko, mkaona ni bora tuanze hawa wapya Huoni kama itawapa tabu?
Hawa wanatakiwa watengeneze kwanza fan base, watengeneze kwanza upana wa mashabiki, alafu wakishatengeneza upana wa mashabiki, hata wakiwa na 5,000 wakapata watu 500 kwa 10,000 10,000, huyu anaweza akapata mtaji wa milioni 5 akafanya kazi ya maana kabisa, biashara na maisha yake akaendelea. Unahitaji kupata watu 1,000 au 2,000 kulingana na uwezo wako wa kisanaa. Sasa kama unauza albamu 10,000 ukapata kweli watu 1,000, ukapata milioni 10, una uwezo wa kufanya kitu chochote katika maisha, ukawa na uhakika kwa kuingiza fedha, ukanunua bajaji, kakuletea laki kila wiki, kusema hii hela ya muziki, na baadaye ukatoa albamu nyingine, ukanunua, ukatengeneza hata kajumba cha vyumba viwili. Maisha ndio yanakwenda katika mfumo huo wa kutumia utaratibu wa mipango.
Tunaamini wewe na Nikki Mbishi ni washikaji wa karibu sana. Umenunua albamu yake na wewe amenunua yako.
Lakini muda mwingine tunapeana. Wananitumia, anamtumia. Yani mazoea yamekuwa hivyo yani. Na sio yeye tu, wengi yani. Lakini wasanii ambao wamenunua hasa ni Professor J, Sugu alinunua 50,000 albamu langu tulivyokutana Dodoma. Wasanii wengine Rayvanny alinunua kwa 50,000. Wako wengi sana, wengi sana, wengi sana. Millard Ayo amenunua 100,000 na kala 10. Na nafikiri Jumatatu tutakutana. Kwa hiyo kuna watu wana support lakini hawapendi pia iwe publicly, wengine yani kila mmoja ana support anavyojua yeye.
Hongera sana bro.
Shukran sana, tuko pamoja sana.
Mwingine ajue anakupataje sasa, anapataje albamu?
Albamu inapatikana kwa njia ya WhatsApp au email, na namba zangu za WhatsApp ni 0787 639 655. Nairudia tena, ukitaka kupata albamu yangu nitumie ujumbe WhatsApp 0787 639 655. Ukinitumia, ukipiga simu itakuwa ipokelewi kwa sababu ni namba kwa ajili ya WhatsApp. Kwa hiyo ukituma ujumbe utajibiwa katika dakika chache sana.
Chizi Nash MC Zuzu.
Na tuko pamoja bwana.
Shukrani bro.
Shukuru sana Gangana, tuko pamoja, endelea kusubscribe
Gangana Info Channel.
na Info Channel kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kijamii, kimichezo, kisiasa na burudani.
Dani.
Gangana's Info Channel.